The turnout you see when the opposition goes places, it is the hope that is exemplified by the stated unity of purpose. Unity to liberate. We unite to liberate Kenya. And that is why you see various political parties and their leadership coming together. We appreciate none of us can individually do this work. And therefore, I urge you all, atongoria o vamwe na kirindi, zote tuchangie kuungana. Bila kuungana, ile kazi iko, hakuna mtu ataiweza. Na tukae na hiyo muungano. Na washukuru sana ndugu zangu. Hata mahali mimi siendi, sikuenda Western sababu nilikuwa na kazi zingine. Niliangalia mtandao nikakuta bado wananitaja na mimi siko. Hiyo ni upendo na kuonyesha roho zao ziko kwa muungano. Hawataki kuacha watu nje, wanataka tusafiri hii safari yetu pamoja. Mimi nilikuwa nashikilia kule kotini. Mnajua kazi ya William Ruto ni kuhangaisha watoto wa Wakenya. Wengi wameuawa, wengi wamepotea bila kujulikana wako wapi. Hata Kenya National Commission on Human Rights inasema tangu mwaka jana watoto karibu 100 hawajulikani walipo. Sasa anaendelea kuhangaisha. Tulikuwa kule kotini kwa mtoto anaitwa Ndiang'ui. Akatokelezea hiyo mambo haijaisha, sababu hatujui alitokelezeaje ile siku mkuu wa polisi, mkuu wa DCI ameambiwa aje kotini kutoa maneno. Na kesi zile zingine zote, ile siku wamesukumwa kuja kotini ndio watoto wanatokelezea, wengine wakiwa wamefariki ni mili inapatikana, wengine wakiwa hai. Na tukiongea hivyo, iko wengine hawajapatikana hata wa leo. Uzuri, hiyo kesi inaendelea. Tarehe 18 mwezi huu tutakuwa kotini. Ukweli ujulikane. Ndiang'ui alikuwa wapi? Na hiyo kesi sio Ndiang'ui peke yake, ni Mkenya. Tusipoendeleza hiyo kesi mpaka mwisho, ni kusema tumepanua, tumefungua, waendelee kutaabisha Wakenya wote. Your Excellency, the Second Deputy President na Gacheri, musijali, kesi zote ni kesi zetu. Sio lazima tujue wazazi, sio lazima tujue hao vijana, kesi zote ni kesi zetu, na ndivyo unaona tukienda. Iko wakati hatuwezi enda zote. Kama sasa nilikuwa kotini, nilikuwa nawakilisha nyote. Kwa hivyo tutajipanga tujue ni wangapi watapatikana Jumatatu, na tunashukuru wale wanaenda, na mawakili wamejitolea safari hii sana. Na mjue watoto wameshikwa wengi. Kule Ol Kalou walishika watoto 19. Mmoja ni youth leader wa chama yangu ya People's Liberation Party. Umesikia Nairobi vile wanataabisha. Kotini, kila koti utakuta iko watu wameshikwa, vijana wameshikwa. Mlijua hata wale Muthaiga 3. Kwa hivyo tujue hii operesheni ni operesheni kubwa. Na hata wakati walikuwa wakiapa watamshika Riggy G. Sio Riggy G peke yake wako na haja na yeye. Wako na haja na viongozi wa upinzani. Wakishatabisha watoto wetu, wanataka wanyamazishe Wakenya. Lakini tumemwambia William Ruto, take it from me, you will not be able to abrogate the constitution. You will not be able to establish any government in Kenya contrary to the Constitution of Kenya 2010. As Kenyans, tutaungana, tutakusukuma na hutaweza hiyo. And I repeat, we will not allow you. I know that you are emulating your brother in the neighboring country, M7, but I know you are an apprentice.
We shall not allow your graduation as a dictator. Hiyo tutakomesha kama Wakenya. Na mkiona tunasimama, tunasimama tukomeshe hiyo uhalifu. Mimi sitaendelea sana, nimechangia unity na nimesema tuko wengi,